Lakini kusema kuna mtu anafuga majini, wanakaa kama jinsi anavyofuga mbuzi na ng'ombe na ndani kwake kuna chumba fulani akifunguliwi. Kwa hiyo kusaidiana, yani kuwa na muawana au mahusiano baina ya jini mwema na mwanadamu mwema yapo. Pia wapo wanadamu wanawasomesha majini kama jinsi ambavyo wapo majini wanawasomesha wanadamu, yapo pia matukio kama hayo. Zipo darsa mbalimbali za mashekhe wakubwa wakubwa, wanakaa wanafundisha fiqhi, ilmu ya sharia, wanafundisha sira kwa maana ilmu ya historia, na wanakuja pale wanasoma, kisha baada ya kusoma wanaondoka zao.
Na anayefundisha anajua kama anawafundisha
vizuri kabisa, anajua kabisa kwamba anafundisha majini, anafundisha pia wanadamu katika hali sana na hiyo. Kwa hiyo ni mambo yapo shekhe, na ikiwa kama na miongoni mwa mambo ambayo aliyosema huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, alieleza kwa ufasaha sana, akasema miongoni mwa kazi bora kabisa ni wewe mwanadamu kuwa una uwezo wa kuwalingania wanadamu na una uwezo wa kuwalingania majini. Una uwezo wa kuamrisha wanadamu katika mema na una uwezo wa kuamrisha majini katika mema. Una uwezo wa kuwakataza wanadamu katika maovu wayaache, na uwe na uwezo wa kuwakataza majini katika maovu wayaache. Huyo ndo mwanadamu alikuwa bora zaidi duniani, anakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wewe ukiwa na uwezo wa kukataza wanadamu tu, uwezo wa kukataza majini huna, basi wewe bado inatakiwa uwe na uwezo huo. Amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kaeleza kwa ufasaha dhidi ya masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kama mtu sio tabibu, yani sio mtu anayetibu kama unavyosema wewe, kama wewe unavyofanya, yeye anaweza wa kupata hiyo elimu, kwa sababu kuna elimu hizi za maadili watu wanafundisha, kuna elimu ya ahela kama hivyo mnafundisha watu watende mema, wafanye nini. Kuna elimu ya kufundisha kuhusiana na majini, au mtu hiyo inamtokea tu akiwa yeye mwenyewe peke yake?
Ilmu hiyo ipo, na ndio maana tukasema kuna ilmu za aina nne. Kuna taqa kwa maana energy hiyo, na ilmu al-ihtizazat kwa maana kupunguza busa, kiwango cha ile mitikisiko, na kuna dhabdhaba. Yani dhabdhaba maana yake ni kufanya anachosema usikie unachosema. Alafu kadhalika kuna ilmu ruhani, ambazo hizi ilmu zote ni lazima mtu akae apige goti. Na sio mashehe wote wanajua ilmu hiyo. Ni wachache sana ndio ambao wanafahamu masala. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanachanganyikiwa kwa sababu sio watu wa fani hizo, hawajui haya mambo. Ni mambo magumu kidogo, yanahitaji kwanza ucha Mungu, uwe mcha Mungu wa kweli kabisa, sio zuga. Alafu pili uwe na ilmu kiuhalisia wake, na tatu uwe na maarifa, na nne uepukana na mambo mabaya mabaya na machafu machafu. Inatakiwa uwe mtu umenyooka ili mambo
Hiyo ya kucontrol energy hiyo naona kama inaingiliana na watu wengine nao wanasemaga wanadili na universe, yani hiyo kwa ajili ya wanasema mitetemeko, sijui vibration ya dunia nini.
Naam, hasa ndivyo inavyokuwa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba majini, Qur'ani imeripoti imesema wa khalaqal janna min marijin min nar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini kutokana na chembe chembe za moto. Hizi chembe chembe za moto zina hiyo ihtizazat, mitikisiko, ambayo mpaka sasa bado tafiti zinaendelea kufanya. Zimeonekana katika zile chembe chembe za moto kuna ile katika zile chembe chembe za moto kuna chembe chembe ambazo hizo chembe chembe mpaka sasa bado zinashangaza sana namna zilivyo katika utendaji wake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mitikisiko inavyokwenda hivyo na viumbe wakawa katika utaratibu huo, wanasema walaisa kullu shay'in illa walahu ihtizazat, hakuna kitu chochote kile duniani hapa isipokuwa lazima kinayo mitikisiko katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ilmu ya energy hiyo ambayo lazima mtu awe nayo kimaarifa ya hali ya juu. Anaweza kuonana na majini ayanan biaini almujarrad, kwa jicho la kawaida kabisa, kwa sababu anatengeneza maumbo, na akitengeneza maumbile unaweza kumuona, unaweza kumshika kama mwili, lakini kadhalika unaweza. Na hata pia imewahi kutokea kwa Bwana Mtume Muhammad. Siku moja alikuwa Bwana Mtume anasali, mara akaja Afrit. Afrit ni katika wale majini wakorofi wakorofi wale. Akapita mbele ya Bwana Mtume, Mtume akamkamata. Akamkamata vizuri, akamfinya kabisa. Wakati alipomminya yule mpaka akatoa mate yule jini, yakadondokea katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume anasema mpaka akawa anasikia ubaridi wa yale mate yake huyu jini katika hali. Ingawa watu wanahisi kwamba jini ni moto tu, maanake moto ni asili. Kama tulivyo wanadamu asili yetu ni udongo. Lakini je, ukitazama mwili upo katika udongo? Na ndilo jinsi walivyo majini, asili yao ni moto. Kwa sababu Bwana Mtume alivyomshika pale akamwambia, kama sio kukumbuka dua aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daudi, dua ambayo aliomba alisema, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie katika ufalme wangu huu na utajiri wangu huu asipatikane mtu mwingine yoyote wa kuweza kunizidi mimi katika ufalme wangu na katika utajiri wangu. Na ni kweli ndivyo ilivyo. Akasema Bwana Mtume Muhammad, kama sio kuikumbuka ile dua aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daudi, ningekufunga wewe jini katika kiguzo cha msikiti na ningekuacha hapo hapo mpaka watoto wote wangekuja wakakuona kawa wanakuchezea, lakini nikaona kwamba hii si katika hali nzuri kwangu mimi, kwa sababu hii ya kuwafunga, kuadhibu majini na nini ilikuwa kwa Suleiman bin Daudi. Kwa hiyo kwangu sina haja ya kufanya. Kwa hiyo maana yake kwamba anapotengeneza maumbile unaweza kumshika, unaweza kumsikia, unamuona pia idhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa. Tunasema unaweza ukamtumia mwanadamu kawaida ukamlipa. Jini ukimtumia unamlipa nini? Kwa sababu haya naye labda akija kukutumikia anachotegemea yeye, labda yeye kajitolea mwenyewe anategemea kuja kupata kwako nini? Na labda wewe ndio umemwita umtumie, unamlipa nini?
Sahihi, swali zuri sana. Hawa majini wamegawanyika katika sehemu mbili. Jini wa kwanza hawa ambao tunasema ni wema, hawahitaji chochote kutoka kwako. Chochote kile hawahitaji. Wao wanafanya kama wajibu wao wakitarajia malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale majini wabaya, hao ndo kuna mikataba. Mtawekeana mikataba, mtakubaliana, kisha baada ya hapo mambo yatakwenda katika hali za namna hiyo. Mmoja katika jamaa zangu alikuwa ananihadithi kuhusiana na habari za mtu mmoja. Yeye alikuwa anawatumia hawa majini wema, lakini alikuwa anawatumia hamulatan lahu, katika kuwabebea mizigo tu. Yeye alikuwa anatuma hivyo. Kwa mfano, anakwenda dukani ananunua simenti mathalan mifuko 10, kisha yeye anaiacha pale ile mifuko, anarudi zake nyumbani. Kisha anawaelekeza wale wanakwenda pale, wanachukua ile mifuko ya simenti inaletwa mpaka pale nyumbani. Tena wanakuja katika maumbile ya kibinadamu, watu wanawaona kabisa. Kisha baada ya kuileta pale nyumbani, anachofanya yeye anaingia ndani, anachukua asali, kiasi kidogo cha asali anawapa, wanaondoka zao. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka asali tu, sio kitu kingine katika hali za namna hiyo, wanaondoka zao katika mazingira. Kwa hiyo wapo majini ambao wao ukiona tu tayari unaanza kuletewa masharti, unaanza kuletewa mikataba, basi jua balaa hilo, au hawafai, sio hao, watakuletea madhara wakati wowote. Lakini walio wema hawana tabia ya mikataba wala hawana tabia ya kutaka malipo baada ya matendo yao. Wapo wengi tu tungeweza kueleza, lakini muda utakuwa mrefu katika hali za namna hiyo. Wengi tu wapo.
Sawa, sawa, hapo hapo. Kuna mtu aliwahi kunisomea kitabu, ni mchungaji huyo anaitwa Daniel. Akaniambia chakula cha majini ni damu ya mwanamke wa kwenye hedhi. Wewe unamwita jini, je, unampa hicho chakula au yeye ndo huwa mwenyewe anatembea kwenda kuvitafuta?
Kwanza si kweli, si kweli kwa maana chakula cha jini ni damu ya hedhi. Hapana. Si kweli kabisa. Majini kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wao kwanza tumekatazwa sisi kutembea mfano katika madampo au majalala, alafu kisha pale tukaanza kukojoa katika maeneo yale, tumekatazwa. Kwa sababu gani? Kuna wale majini wachafu pia huwa wanakwenda kudokoa dokoa vile vilivyobakia pale, hasa katika mabaki ya mifupa mifupa na mfano wa hayo, ndo hasa wao hula hivyo. Lakini majini wana yatafadhaluna anil alban, sana upenda maziwa. Maziwa sana ndo huwa wanakula sana, lakini kadhalika asali ndo huwa wanapenda sana, lakini kadhalika baadhi thimar, baadhi ya matunda huwa wako hivyo. Lakini kusema wanakula damu si ya hedhi ya mwanamke si kweli. Hayo maneno ya kufikirika, lakini hayana ukweli wowote.
Maneno yetu ya vijiweni.
Aiwa, naam, hayana ukweli wowote hayo. Labda kwa wale ambao washawekeana mikataba na majini wa kishirikina au wabaya, wanaweza kuhitaji vitu vya namna hiyo, na sio kwa sababu eti wanakula. Amna, basi ujinga tu katika hali za namna hiyo. Ni ujinga ujinga tu na upuuzi. Alafu unajua sisi wanadamu tuna ilmu kubwa kuliko majini. Tuna ilmu kubwa kuliko majini, tuna maarifa makubwa kuliko majini, tuna utaalamu mkubwa kuliko majini.
Isipokuwa majini wao wana uwezo mzuri sana wa kupenya penya sehemu zile ngumu ambazo wao unasema haiwezekani, yeye popo anapita. Sasa hicho ndo kitu ambacho kinacho watu wanaona kama wanajua sana, lakini hamna lolote. Sisi ndo tunajua sana kuliko wao, tena kwa 100% kabisa, idhnillah subhanahu wa ta'ala.
Okay, sawa. Inaonekana katika ukinielezea mambo yalikuwa yanatokea Mtume Muhammad, inachoonekana ni kwamba majini walikuwa wanatoka wao kwenda kujipitisha labda au kupita jirani au kwenda kwa Mtume Muhammad. Yeye hakuna sehemu amewahi kuwaita majini. Lakini ikija kwako wewe unayetibu, niliongea wewe mwenyewe unavyoongea hapo unaonyesha unamaanisha hivyo, na niliongea na Dr. Sule akasema majini unaweza ukawaita. Na hata hapa sasa hivi umesema kuna vitu kidogo ulimwambia jamaa huyo wa Nairobi, akamwita yule jini akaonana naye, kwamba sisi tumekuja kumzidi elimu Mtume Muhammad, kwamba tunaweza tukamwita jini aliko.
Hapana, hatujamzidi Bwana Mtume Muhammad. Ukienda Maka utakuta kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Masjidul Jinni ni msikiti wa mahala ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda mahala pale, anakutana na majini hapo, anawalingania. Na wakati fulani Bwana Mtume alikuwa akienda na masahaba zake, anawachorea duara, anawaambia hapa msivuke hapa katika mstari huu, mimi nakwenda kuwalingania majini. Na kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasuluhisha ugomvi baina ya majini Waislamu na majini wasio Waislamu, wanagombana vita kabisa, na watu waliokuwa pale jirani wanasikia mikelele ile bila kuwaona wale wanaopiga kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katikati ya kundi lile akasuluhisha ugomvi huo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mtume kuna wakati alikuwa anakwenda kabisa mahala fulani kwa lengo la kukutana na wale majini ili kuwalingania wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaomjua Mwenyezi Mungu kuwafundisha waweze kuijua dini yake, yani dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwaita ni pale ambapo wewe unapokuwa na haja ya kumwita. Ukiwa na haja ya kumwita utamwita. Sasa kama mtu hana haja ya kumwita wa nini? Ni sawa,
Yaani uwezo, shida yangu ni uwezo.
sio uwezo. Kwa maana kama yani Bwana Mtume ana uwezo wa kwenda kulingania na kwenda kusuluhisha ugomvi baina ya majini, anashindwa kuwaita sasa huyo? Ana uwezo mkubwa sana katika hali za namna hiyo. Maana yake ni nini? Yani hii tunaeleza hivi ni kwa sababu yeye hakuwa na haja ya kuwaita. Ni sawa Bwana Mtume Muhammad, mlima mzima uliwahi kumwambia Bwana Mtume, nibadilike niwe dhahabu kwa ajili yako wewe Mtume. Mtume akasema a, mimi sitaki hiyo hali ya namna hiyo. Mimi nataka niwe hivi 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 pamoja na watu wangu hawa wa chini, kwa sababu nishakuwa katika hali za namna hiyo. Hawa wa chini watanisogelea mimi, hawa itakuwa ni vigumu sana wao kuweza kunipata, kunisogelea. Kwa hiyo nataka niwe hivi hivi katika hali za namna hiyo. Ndio historia zingine nasema Mtume alikuwa anafunga jiwe tumboni kwa ajili ya njaa, sio kwa sababu fakiri, kwa sababu anajidogosha yeye Mtume kwa sababu ya ucha Mungu. Mimi na wewe hapa tukiambiwa tu acha mlima, yani ukiambiwa tukajiwe fulani vikawe dhahabu, wala alirudi mara mbili. Alirudi mara mbili kabisa, haraka haraka, tena unachelewa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama uwezo wake yeye ni mkubwa mno katika masala haya.
Sawa, sasa nauliza, nafikiri itakuwa maswali mawili ya mwisho. Ili hapa la kwanza nauliza kuhusiana na Waislamu, kusema Waislamu wana majini. Je, ukasema na Wakristo sawa, ukasema na watu wengine. Kuna ile ya kwamba labda fulani ana majini. Wakati hapo nasema unawaita kwamba huishi nao. Je, kuna kweli kwamba kuna mtu anakuwa na majini kama mtu anavyoweza kuwa na kondoo, kwamba huyo hawa kondoo fulani au hawa majini wapo tu huko, lakini unaweza ukawaita ukawatumia, au kuna mtu kweli ana majini? Kwa sababu nasema kabisa fulani yule ana majini kabisa mle ndani.
Unajua, ndio maana nikasema hizi ni lugha ambazo watu wanazitumia, lakini kusema kuna mtu anafuga majini, wanakaa kama jinsi anavyofuga mbuzi na ng'ombe na ndani kwake kuna chumba fulani akifunguliwi, hizo ni asatirul awwalin, ni habari za uongo. Hakuna mtu anafuga majini wa namna hiyo, isipokuwa pale ambapo yeye atapokuwa akitaka mathalan na akawa na ilmu hiyo, ni kumwita tu, anakuja pale, anampa maagizo hayo anayotaka, basi kadhalika habari imeishia hapo. Lakini kusema anawaweka kabisa hapa ndo mtakaa hapa mtakuwa mnanitumikia, hicho kitu hakuna. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ni habari za vijiweni, ni habari za porojo tu ndo zinazoongelewa hivyo. Na wakati mwingine mtu wazee walikuwa wanasema maneno haya ili waogopwe tu. Wakati mwingine ni lugha tu, kwa maana ukishasikia hivyo unaona nikienda kuiba pale kwa mzee fulani hatari hiyo.
Kumbe maskini hamna lolote. Basi ile ikawa ni nusura pia. Unajua wazee wa zamani pia walikuwa na busara sana. Mimi nakumbuka hata wazee wetu, kuna wakati majumbani kwetu ndege hawa, kuna wale ndege ambao wanapenda sana kuishi majumbani, walikuwa wanaweza kujenga pale nyumba zao. Sasa wazee wakawa wanatuambia ukimuua yule ndege mama yako anakatika ziwa. Sasa na wewe unaona nimuue huyu mama yangu akatike ziwa. Huwezi kumbe vile hikma yake ni kwa kuwa wale ndege ni marafiki, kwa maana wanapenda sana kujenga sehemu karibu na wanadamu, tusiwaudhi. Ndio hikma ilikuwa inatumika katika hali hizo.
Haya, sawa. Kuna hili sasa la kwamba labda mtu bwana anahitaji jini, naomba bwana shehe unipe jini ambaye atakuwa ananipa hela. Kuna hiyo ya mtu kumpa jini mtu mwingine, au jini ni wewe mwenyewe umwite mwenyewe umtumie mwenyewe? Na hapo hapo kwanza kabla hata hujanijibu, jini analeta utajiri. Utanijibu hilo afu utanijibu na hilo swali la kwamba mtu unaweza kumtumia bwana fulani yule, labda mimi hapa nakuja bwana, mimi unahitaji kiasi gani? Nataka milioni 2. Unakulipa wewe alafu wewe unaniuzia jini.
Iko hivi. Kwanza nimalize mkasa mmoja uliotokea hapa nani Maji Matitu hapa hapa Mbagala yetu hii. Hapa Mbagala unajua kwanza kuna majini wezi kama jinsi nilivyoeleza mwanzo katika ule mkasa wa mwanzo. Sasa kuna mtu mmoja aliwahi kufanyiwa vitu vya namna hiyo. Mzee mmoja anamhifadhi jina lake. Alikwenda kwa mtu akamwambia, bana, mimi nataka unitengenezee jini wa kuniletea fedha. Je, sasa wewe jini wa kuletea fedha unataka wa namna gani? Mwema au mwovu? Sasa mimi nataka jini tu. Awe mwema awe mwovu, lakini nataka tu hela iwe inakuja. Basi yule bwana ni mtu mwenye maarifa alofikiwa, akafanya pale maarifa yake. Kuna vitu vinavyoitwa fuwaisika. Fuwaisika yani ni yule jini anavaa maumbile ya panya, na mara nyingi sana hawa wanakuwa wezi, ni wezi wezi, yani wanaiba vitu vya watu, ambapo pia katika masuala ya wizi kwa mujibu wa sharia na dini ya Kiislamu ni haramu, haifai. Kwa hiyo majini hawa ni waovu wa staili hizo, hawafai kabisa kutumiwa katika mazingira haya. Sasa yule mzee baada ya kumtengeneza, alikuwa anaishi katika nyumba ya kupanga huyo mzee. Ikawa kila siku ikifika saa 6 mchana, saa 6 kamili, anakuja panya, mdomoni mwake ameshika noti fedha yani elfu kumi kumi nane, kwa maana shilingi 80,000. Anaziacha pale yule panya, anaondoka zake. Kesho tena ikifika saa 6 mchana anakuja tena na 80,000, anaacha pale, anaondoka zake. Siku inayofuatia hivyo hivyo, nikawa ndio maisha yake. Yule mzee akajenga nyumba mahala pa fulani hivi, akahamia huko. Sasa wakati anahama yule mzee akasahau kama ili jambo lake alolitengeneza hapa hakutegua ile mitego yake. Sasa pale katika nyumba ile akaja kijana mmoja akapanga pale, hana mke huyu kijana. Amekaa siku ya kwanza anaona panya anakuja na fedha, akaacha pale shilingi 80,000. Siku ya pili tena yule kijana akaanza kuingia uoga, sema hivi atakuwa panya kweli huyu? Alafu analeta fedha, kwanza muda ni ule ule, alafu fedha kiasi kile kile. Hii hapana. Kwa mtu ambaye hujazoea mambo hayo ya wiziwizi, lazima uingie uoga. Yule akamwita mwenye nyumba, bana, mimi kuna tukio nimeliona jana, nimeona hivi na leo tena nimeona hivi, hii mbona kama imenitisha. Yule mwenye nyumba akasema, mimi mwenyewe sijui, ndio iko hivi, hebu tuone kwanza na kesho. Kweli ilipofika kesho muda ule ule kaja yule panya na zile fedha 80,000 kaziacha pale. Yule mwenye nyumba akasema, huyu atakuwa mzee fulani. Kapigiwa simu mzee, mzee bana, kuna jambo sisi tunaliona hapa. Ehe, likoje? Kadha kadha kadha. Nimesahau bana huyo kumwelekeza huku. Samahani bana. Yaani huyo kuna majambo fulani takiwa nije nifanye hapo nimwelekeze mahala nilipo sasa. Anakosea network huyo, anakwenda mahala sipo. Umeona? Lakini sasa wakati huo huo watu katika majumba pale karibuni wanalalamika, wanapoteza fedha zao. Mwingine anapoteza 20,000, haelewi imepotea poteaje. Mwingine anapoteza 10,000, haelewi imepotea poteaje. Kumbe ni huyu anachofanya ni kuiba zile fedha za watu kwa ajili ya kumpelekea huyu bwana mkubwa. Sasa hii ni haramu na haifai kisheria kwa sababu anawaibia watu. Sasa yupi anayefaa? Hilo ndo swali ambalo nakuja sasa. Ili swali la anayefaa ni yupi? Kuna jini anaitwa Abu Yusufa. Huyu Abu Yusufa ni ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yadi Rasulillah, ni katika majini walioslimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad, waumini hawa.
Huyu sasa wewe ukitaka, kuna taratibu pale huwa zinafanyika za kisheria kabisa ambazo hazina tatizo kwa mujibu wa sharia. Kisha baada ya hapo atakuja huyu Aba Yusufa. Akishakuja pale utamwambia, ya Aba Yusufa, kad wajaba alaika haqi, ewe Aba Yusuf, imewajibika kwako wewe haki yangu. Kwanza atakuja, mandhari yake anakuwaje? Anakuwa ni mtu mmoja mfupi sana, lakini ana mikono mirefu, na nyuma yake ana mabodyguard watatu wamesimama nyuma yake, na huyu ni mmoja katika wafalme wa kijini. Akishakuja pale sasa, wewe ukaweza kumwambia, bwana, mimi nimekuita, lengo la kuita kwangu mimi nina shida, shida yangu nina dhiki ya fedha na kadha kadha, kwa hiyo naomba kilicho cha halali ambacho kitachonisaidia katika maisha yangu na nitachohudumia familia yangu, nitachofanyia matendo mema ikiwemo kutoa sadaka na mfano wa hayo. Kisha baada hapo yeye sasa atatoa amri kumwamrisha mmoja katika wale mabodyguard walio nyuma yake. Kisha yule ataondoka kama vile umeme pap, alafu atarudi na mkononi mwake atarudi na kipande cha dhahabu. Kisha baada ya kile kipande cha dhahabu atakupatia. Baada ya kumpatia huyu atasema sasa, huyu bana aliopewa atawashukuru na kuwaombea dua ya kheri. Kisha baada ya hapo yansarifun, wataondoka zao. Kwa hiyo huyu sasa atakuwa amepata hicho kipande cha dhahabu, atakwenda na yeye kuuza, atapata riziki yake. Sio kwamba kila siku kilala ukiamka unaletewa kila haiwi hivyo katika taratibu zao. Kwa hiyo akishaondoka zake ndo kaondoka hivyo. Hakuna sharti kwamba umepataje utumieje, haipo hiyo. Kama baadhi ya watu wanavyodanganya kwamba inatakiwa usivae viatu, usivae nguo safi, inatakiwa usioe, inatakiwa, hakuna masharti hayo. Ukiona masharti hayo, vibwengu vya kawaida hivyo, na haifai kuvitumia vibwengu vya namna hiyo. Sasa huyu akishakupa hicho kipande, yeye anaondoka zake. Khalas. Sasa unatumia kwa wema utajua mwenyewe, unatumia kwa ubaya utajua we mwenyewe, kwa sababu yeye jukumu lake limekwisha na Mwenyezi Mungu amekupa riziki kupitia katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kusema utajiri inawezekana, kwa sababu inategemea na kipande cha dhahabu ulichopewa kina ukubwa wa kiasi gani na kina gharama gani. Inawezekana ikawa kina ukubwa na kina gharama nzuri kweli, maisha yako yakawa mazuri zaidi, ukawa tajiri katika hali za namna hiyo. Lakini inshallah haya ndo mambo jinsi yalivyo.
Okay, kwa kumaliza kabisa, kuna swali moja watu wanajiuliza, kama hayo mambo yanawezekana, kwa nini labda hapo tusikute Sheikh Diwani umekuwa tajiri sana yani, au kwa nini mimi nikija kukomba bwana namuomba huyo jini wewe unifanyie? Kweli unaweza ukanifanyia kitu na niambia tena nikulipe wewe. Kwa nini nikulipe wakati wewe unaweza kufanya hayo zaidi?
Aha, iko hivi. Kwani hata mwalimu aliyomsomesha rais yesi bado amebakia kuwa pale pale katika ualimu wake, hapendi na yeye kuwa rais? Mwenyezi Mungu ameweka taratibu za namna hiyo, kwa maana kuna watu ili wawe ni msaada kwa watu wengine. Huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama wewe ukishakuwa wewe ndio topu, haya una haja gani sasa ya kuwafanyia hao wengine? Sio rahisi kusema eti mtu mwenye fedha zake atakana, sio rahisi. Yaani jinsi ilivyo ndio iko hivyo. Ikiwa kama wewe ambaye ndio mwalimu uliomfundisha rais leo ni rais, na wewe umeendelea kuwa pale pale unafundisha darasa la 4, urais wewe hutaki, unautaka, lakini Mwenyezi Mungu ameandaa, kuna baadhi ya watu wameandaliwa hao watu ili iwe ni daraja kwa watu wengine kufanikiwa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mpaka mtu atake. Na jambo la tatu, mtu kama vile Sheikh Diwani, sisi wengine hatuna haja kwa mpaka tuanze kutangaza na hiki na kile na sisi hatupendi vitu vya namna hiyo, labda tu tugumie tu katika majambo yetu.
Hujavaa pete bwana. Kaka jina naingilia kwenye pete, kuna pete ya majini.
Pete ya majini? Pete ya majini hapana. Sidhani kama ipo. Mimi najua kuna pete ambayo inakwenda sambamba kutokana na yale madini. Sasa yale madini ndio yana uwezo wa kutengeneza baadhi ya mambo. Kwa mfano kuna vitu vinavyoitwa hala katika pete. Kwa mfano mtu akivaa pete yenye madini ya yakuti. Madini ya yakuti yana kazi nyingi sana. Mojawapo ni katika masala ya alwilaya, kwa maana utawala, ufalme, uraisi, uongozi na mfano hayo. Na haya yanapatikanaje? Kwa sababu ya yale madini. Ndani ya madini kuna titanium. Titanium ambayo ni madini ambayo ndani yake yanaambatana madini ya chuma pamoja na albilaurat pamoja na madini yenye asili ya kioo na mfano wa haya. Sasa haya madini yanatengeneza jadhaba, mvuto. Na hii inakuwa ni kama vile mimi hapa niwe na kipande cha ndimu. Naweza nikawa natafuna ndimu mimi, lakini we mdomo wako unajaa mate.
Kwa nini sasa we mdomo wako ujae mate wakati naitafuna ndimu ni mimi? Maana yake hapa kuna mahusiano baina yangu mimi na baina yako wewe. Yaani ile jadhaba hizi ndio hala zinaitwa, ndio zinapatikana katika pete ambayo itakuwa na madini ya yakuti katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sio majini wala nini, ni zile hala. Somo la hala ni gumu kidogo, ni zito. Nafikiri unielewe tu hivyo.
Mimi naelewa, lakini leo nimepata vitu vingi. Unajua nimepata kwenye energy pale kuhusu vibration, nikakumbuka kuna vitu fulani watu wanasemaga, hata hao watu wachunguzi unakuta labda CIA, FBI wanazisoma hizo elimu kwamba anaweza akafika hapa yeye akajua labda nyinyi mmefanya uhalifu hapa, akajua uhalifu mmemfanyaje na mmeelekea hapa, lakini wao kuna elimu zao wanazotumia ni elimu za energy. Hiyo elimu inachanganya sana.
Hii elimu ni pana sana, ni tamu sana.
Ni ya dini au ni ya ulimwengu tu?
Ni ilmu ya dini hiyo. Ipo katika Qur'ani, imeelezwa kwa ufasaha mkubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Okay, labda kama na neno la kumalizia hapa, sisi ndio tunamaliza, tufunge kipindi chetu.
Neno la kumalizia tu ni kuambia ndugu zangu, hizi ilmu zipo, zinatakiwa watu wakae chini wasome hasa na wachimbe kiundani. Sisi tulipokuwa darasani, mashekh zetu walikuwa wanatuambia katika kila kitu tuanze na vitu vinavyoitwa aslul mas'ala, asili ya jambo husika. Kwa mfano hata tulipokuwa tukisoma maneno ya Mtume, mara nyingi sana alikuwa anatuambia usikubali tu hizi tafsiri za juu juu tu. Kwa mfano Mtume aliwahi kufuatwa na sahaba wake. Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, niusie. Mtume akamwambia usikasirike. Akamwambia niusie tena. Mtume akamwambia usikasirike. Niusie. Mtume akamwambia usikasirike tena. Mara tatu anamwambia usikasirike. Kwa nini sasa wengi tunasoma hadithi hivyo, habari imeisha tayari. Unajua kwa nini usikasirike? Utavunja vyombo. Haina maana hiyo. Usikasirike maana yake Mtume analinda afya yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu katika figo ya mwanadamu kuna vitu inaitwa al-ghuddatul kadhriya. Kuna tezi iko juu ya figo ya mwanadamu. Hii tezi mwanadamu anaposikia neno au akaona tukio ambalo linalomuudhi, yani hii tezi inachofanya inazalisha aina ya homoni inaitwa al-adrenaline. Al-adrenaline inatonea katika damu pap, mapigo ya moyo yanabadilika, mtu hasira zinapanda, macho yanakuwa mekundu. Sasa hii ina hatari, inaweza kutengeneza infijaru sharayin, mishipa inaweza ikapasuka ikatonea damu katika ubongo, ikawa hatari katika maisha yako. Ndio maana Mtume akasema la taghdab. Hii ni rumuzul ilmi, maanake kuna alama ya uwepo wa milango ya ilmu. Unaifunguaje milango hiyo? Ilmu iko wapi? Ilmu sio katika maneno ya juu, ilmu iko ndani. Mtume amekuwekea alama ya milango, ingia ndani, mambo utayakuta humo biidhnillah. Ndio ilmu hizi ziko ndani sana, zinahitaji watu watulize akili, sio kukurupuka. Inshallah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.